Mambo vipi? Karibu Jack Media TZ. Leo tutajifunza namna ambavyo tunaweza kuandika barua ya maombi ya ajira za muda katika Tume Huru ya Uchaguzi NEC. Juni 28, mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi NEC alitoa tangazo la ajira za muda, na mojawapo ya nafasi zilizowekwa ni wasimamizi wa vituo vya kupigia kura, wasimamizi wasaidizi wa vituo vya kupiga kura na makarani waongozaji wapiga kura. Hizo ni nafasi tatu zilizowekwa na sifa zikawekwa kama tulivyoangalia katika kipindi kilichopita. Na mojawapo ya masharti yaliyowekwa ni kuandika barua pamoja na CV. Leo tutaangalia namna ambavyo tunaweza kuandika barua yetu na namna ambavyo tunaweza tukaandika CV yetu kwa ajili ya nafasi hizi za muda za uchaguzi. Twende kwenye barua yetu tutakayoitumia kama mfano. Barua ni hii hapa. Barua inapaswa kuwa na anwani ya mwandishi, lakini inapaswa kuwa na anwani ya mwandikiwa ambaye ni Tume ya Uchaguzi. Anwani ya mwandishi utaweka majina yako matatu, sanduku la posta, eneo ulilopo, weka email yako kama ni lazima, kama huna unaweza usiiweke, lakini weka pia tarehe ya kuandika barua, ni ya muhimu sana. Kisha njoo upande wa anwani ya Tume ya Uchaguzi. Kwenye tangazo letu alisema tumia anwani hii hapa. Hii ndiyo anwani ambayo tutaitumia kwenye maombi ya ajira. Kwa hiyo tumeiandika hapa, Mkurugenzi wa Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi, Uchaguzi House. Kama ilivyo hapa ndivyo utakavyoiweka. Alafu kichwa cha habari yahusu maombi ya nafasi ya ajira ya muda ya karani mwongozaji wapiga kura, Tume Huru ya Uchaguzi katika kata ya Pasiansi. Kitu cha muhimu cha kuzingatia kwenye kichwa cha habari ni aina ya ajira unayoomba na aina ya nafasi unayoomba, lakini pia eneo unalotokea au unaloombea kufanyia kazi. Na kumbuka amesema uombe kupitia eneo unaloishi. Barua yetu iko hivi: kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha maombi yangu ya kushiriki katika ajira za muda zinazotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi katika kipindi cha kuelekea uchaguzi. Mimi ni kijana Mtanzania mwenye umri wa miaka 21 niliyemaliza elimu ya kidato cha sita na nina nia thabiti ya kutoa mchango wangu katika kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa amani, uwazi na kufuata sheria. Maneno mazuri kabisa hayo unaandika. Nina uwezo mzuri wa kutumia kompyuta, kufanya kazi kwa uadilifu na kushirikiana na wengine katika mazingira yoyote ya kazi. Nina ari ya kujifunza na kwa haraka na kutekeleza majukumu kwa uaminifu mkubwa. Nimeambatisha nakala ya CV yangu katika pamoja na nakala ya kitambulisho cha NIDA kwa ajili ya uchambuzi wenu. Niko tayari kuanza kazi muda wowote nitakapohitajika. Naomba kuzingatiwa katika mchakato huu na nitashukuru kwa nafasi nitakayopatiwa. Wako katika ujenzi wa taifa. Unaacha nafasi ya saini kisha jina lako Juma Mkude. Hivyo ndivyo tunavyoandika CV yetu. Sasa turudi, hivyo ndivyo tunavyoandika barua yetu. Sasa turudi kwenye CV. CV itakuwa kama ilivyo hivi, curriculum vitae. Andika majina yako, tarehe ya kuzaliwa, namba yako ya NIDA, anwani yako ya makazi, namba yako ya simu, email yako pia.
Dira binafsi tutaandika, nina dhamira ya kutoa mchango wangu katika kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki kupitia nafasi nitakayopatiwa ndani ya Tume Huru ya Uchaguzi. Nipo tayari kufanya kazi kwa bidii, uaminifu na kwa kuzingatia maadili ya kazi, huku nikijifunza na kushirikiana vizuri na wengine. Kitu cha muhimu kingine ni elimu yako. Kama umeishia kidato cha sita kama hii ilivyo, utaandika elimu yako na utaandika pia elimu yako ya chini. Lakini uzoefu kazini utaandika kama una uzoefu katika kazi, ushawahi kufanya katika Tume Huru ya Uchaguzi utaandika, na tunazingatia mwaka uliofanya na kitengo pia ulichokifanya. Lakini kama hujawahi kufanya, andika tu sina uzoefu rasmi wa kazi ndani ya Tume ya Uchaguzi, lakini niko tayari kujifunza kwa haraka, kufuata maelekezo na kutekeleza majukumu yote kwa nidhamu na hali ya juu. Uandishi mzuri kabisa huo. Kitu kingine, ujuzi binafsi, utaandika ujuzi wako. Mfano, Juma Mkude ameandika uwezo wa kutumia kompyuta, Microsoft Word, Excel na internet, kazi kwa muda mrefu bila kusimamiwa sana, mawasiliano bora na utii wa maelekezo. Utaandika ya kwako, lakini utaandika lugha unazotumia kikiwemo Kiswahili na Kiingereza kwa sababu ni sifa zilizowekwa, na utaweka wasifu wa wadhamini wako utawaandika. Asante sana.